Habari za muda huu ndugu Pioneer, na tumai nyote wazima wa afya. Kwa mara nyingine tena ninakusogezea video hii ambayo itaeleza ni kwa namna gani Pioneer wanaweza kushiriki kwenye Map of Pi kwa ajili ya kuweza kurasimisha biashara zao, lakini pia vile vile kwa wale Pioneer ambao watakuwa tayari wanataka kununua bidhaa kupitia Map of Pi. Application hii ya Map of Pi inatusaidia sisi kuweza kutambua tu eneo husika la biashara inayouzwa kwa Pi. Kwa hiyo sio kwamba ni sehemu ambayo kwamba tunaweza tukafanya miamala hapa. Tamko lile la Pi Core Team nadhani nimeeleza vizuri namna gani inatakiwa. Kwa hiyo hapa itatusaidia sisi kuweza kutafuta biashara, lakini pia vile vile kwa wale pioneer ambao wana biashara wanataka kuuza, itasaidia kuweza wao kuweka biashara zao. Sasa leo tutajifunza vitu viwili vikubwa. Tutajifunza seller na buyer. Kwa hiyo muuzaji na mnunuzi tutazungumzia hapa. Kama wewe ni mnunuzi, nini unatakiwa ufanye kupitia hii Map of Pi, na kama wewe ni muuzaji unatakiwa ufanye kitu gani kupitia hii application ya Map of Pi. Kwa sasa ili kuweza kufikia kwenye dashboard hii ambayo ipo hapa wakati ninazungumza katika application, katika Pi browser yako, unatakiwa ufungue Pi browser yako. Once ukishakufungua Pi browser yako, unatakiwa uende kwenye sehemu ya search kule juu uandike mapofpi.net.com. Kwa hiyo once ukishakuandika hiyo website, utaclick enter au search, itafunguka moja kwa moja. Ikiwa ni kwa mara yako ya kwanza kabisa unafungua, itakutaka uweze kuruhusu baadhi ya taarifa zako application hii iweze kuchukua, ikiwemo majina yako, hizo details zako nyingine ambazo kwamba tayari utataka kuweka na vitu mbalimbali. Lakini sio taarifa ambazo kwamba ni za Pi na kusudia mambo mengine, ni taarifa ambazo kwamba utakuwa unaweka wewe mwenyewe, picha za biashara, namba zako za simu, email na nini, vile vitu vya kawaida. Kwa hiyo itakutaka uruhusu. Kwa hiyo utaclick, utaruhusu. Once ukikubali itafunguka kama hivi. Utaona ramani ya dunia ikiwa ipo kwenye dashboard yako. Na once ikisha kuwepo hivyo, utaona kuna sehemu ambayo imeandikwa search items. Kwa hiyo kwa mtu ambaye kwamba anataka kununua biashara, yeye kazi yake kubwa itakuwa ni kuingia kwenye sehemu hii na kuweza kusearch aina ya biashara ambayo kwamba anataka. Yaani utakuja kukliki hii sehemu, utasearch aina ya biashara, na itategemea na eneo ambalo kwamba ipo na ukaribu wako, utasogezewa zile biashara ambazo kwamba zipo kwenye eneo la karibu na wewe. Kwa mfano kama sisi leo tusearch, nataka tusearch magari. Kwa mfano na click search, naandika hapo jina na click search. Once nikiclick search, nitaletewa sehemu ambazo kwamba tayari pioneer ambao kwamba wanavyo hivyo vitu wamesha upload taarifa zao kupitia kwenye Map of Pi. Na nadhani ni sehemu mbalimbali naona hizi kwenye bara la Afrika unaona hapo, na mabarabara mengine unaona. Kwa hiyo wewe utakliki kwenye sehemu ambacho kwamba kimewekwa kinembo cha Pi ambacho kwamba kitakuwa kipo karibu, manake ni karibu na wewe. Kwa hiyo na click, kwa mfano sisi tutakliki hapa. Once tukikliki hapa utaona taarifa. Atakuja muuzaji huyu hapa ambaye tayari pale juu ameshaandika maelezo yake na kusudia jina lake la duka lake au maelezo yake yoyote juu kabisa. Na amewekwa pale ni active seller, kwamba tayari anauza hichi kitu. Amewekwa kwamba ni active seller, kwa hiyo anauza hicho kitu. Kwa hiyo amewekwa kabisa pale. Kwa hiyo kama atakuwa ni inactive, hauzi, utaona kwamba tayari ameweka, lakini kwa wakati huu hauzi. Inawezekana akawa yuko busy na mambo yake mengine. Lakini pia vile vile kama atakuwa ni test seller, kwamba ni muuzaji ambaye kwamba yupo tu kwa ajili ya kufanya majaribio kucheki mfumo, basi ataonekana. Kwa hiyo huyu ni active. Kwa ili niweze kuona details zake huyu mtu nifanye nini? Kitu utakachotakiwa kufanya, utakliki kwenye sehemu iliyoandikwa buy. Once nikikliki hapo, nitapata taarifa zote za muhusika huyu, kuanzia taarifa za hicho kitu anachokiuza. Maanake kwamba hapa nitaona kwamba anauza kitu gani na bei zake ambazo kwamba anauza, kwa zitakuwa zipo. Kwa sasa ni wewe mwenyewe maamuzi kuweza kufanya. Kama mtu hauzi kwa GCV kutokana na hicho kitu, kwa sababu hautonunua hapa, inabidi ufanye ziara kuenda kucheki kitu ambacho kwamba anauza. Kwa hiyo sasa ukienda utaenda kuangalia status ya kile kitu, utapanga safari na kuenda ili kuweza kwenda kuona kikikuridhisha na hiyo bei, kwa kama anauza kwa GCV utanunua. Ukiona kwamba hauzi kwa GCV unaweza ukaacha, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo huyu anaonekana yupo Ghana. Lakini pia vile vile ukija zako hapa chini kwenye seller, kwenye taarifa zake hapa, Seller contact details. Kwa hiyo utaona hapa kuna username yake inaonekana, lakini pia vile vile kuna jina, unaweka namba za simu pamoja na email. Sema huyu yeye hajaweka hizo taarifa, kaja kuweka hapo kwenye sehemu ya address ndio amekuja kuweka namba yake ya simu. Kwa hiyo utaipata hapo, lakini wengine inabidi uje ufungue huku chini uweze kuona. Kwa hiyo sasa unaweza ukampigia simu au location itakuwa ipo, unajua ni wapi. Sasa utaenda, ukishakukaribia kwenye location utampigia simu ili kuweza kupata tayari hizo taarifa kwamba je, manake kwamba yupo eneo gani, nikifika sehemu fulani nipite vipi na mambo kama hayo. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo kwamba utakuwa unaingia kwenye mfumo na kuweza kusearch kile ambacho kwamba wewe tayari unakitaka kwa wakati ule mbalimbali. Kama huyu ameweka gari lakini ameweka ni test seller, kwa hiyo si kwamba yeye anauza kwa sasa, just kwamba amejaribu tu mfumo kuona ni namna gani unafanya kazi. Huyu hapa ameweka ni active seller anauza. Kwa hiyo ukikliki hapa buy, details zake zitaonekana, yuko eneo gani, anauza nini, sawa, utaona hapo hizo. Yuko Indonesia huyo hapo, details zake zipo hapa. Naona huyu hajatoa namba za simu, lakini yani ndio ipo hivyo. Kwa hiyo na yeye anauza vitu hivyo hapo. Kwa hiyo watu waliopo huko nadhani itakuwa kwao ni rahisi kuweza kupata faida. Kwa upande wa wanunuaji nadhani tayari tutakuwa tumemaliza. Tunapokuja kwa upande wa watu ambao kwamba wanataka kuuza. Sasa wewe kama ni muuzaji unatakiwa kliki kwenye sehemu iliyoandikwa sell, halafu kumewekwa plus, utakliki hapa. Once ukikliki hapo itafunguka. Kwa hiyo wewe kama una duka lako au una genge lako na biashara yako ambayo unataka kurasimisha kwa kuuza kwa Pi, utakuja huku. Huku ukija kuna maelezo ambayo kama unatakiwa wewe ujaze. Kwa hiyo kitu cha kufanya hapa juu unatakiwa ujaze maelezo kwenye description hapo ya seller, unatakiwa ujaze item ambayo kwamba unauza na kwa bei gani na baadhi ya maelezo mengine ambayo kwamba wewe mwenyewe unasema kama labda ni used, ni new, ni nini utaweka. Lakini pia vile vile ukija zako sehemu ya chini, halafu kuna click, kuna sehemu ya save, uta click save. Sehemu ya chini utaandika jina la duka lako, lakini pia vile vile utaweka ni aina gani ya seller, utakliki hapa kwamba wewe ni active seller, ni kwamba tayari unayo ile item unauza kwa sasa, au ni inactive seller kwamba kwa wakati huu haujataka kuuza lakini umeweka tu kabisa, au kwamba wewe ni test seller. Kwa hiyo utachagua, utaweka hizo details. Baada ya hapo utashuka chini, address yako utakuja kujaza hapa kwamba wapi unapatikana, utakuja kujaza hapo information zako, lakini pia vile vile utakuja kwenye sehemu ya kuupload picha ya hicho kitu ambacho kwamba unauza, kama ni mkoba, ni nini, ni gari, ni nini, utakliki hapa kwenye mshale. Yaani application ya Pi imerahisishwa, imewekwa manake kwamba hata mtu yeyote ambaye kwamba mwenye uwezo mdogo wa maarifa kwenye mitandao aweze kutumia. Kwa kila kitu kimefanywa kuwa easy. Kwa hiyo utakuja kuchagua hiyo biashara yako, utakuwa tayari umeshapiga picha duka lako, au kama ni bidhaa fulani utakuchagua, utaupload pale. Kwa hiyo once ukikamilisha utakliki save. Kwa baada hapo kutakuwa kuna details za ziada ambazo kwamba ni contact zako zile, utakliki kwenye sehemu hii, utakuja kujaza jina lako litakuwa lipo linaonekana, username yako, lakini pia vile vile namba yako ya simu utajaza hapo, lakini pia vile vile utajaza na email yako. Sawa, utajaza email yako ambayo kwamba tayari utakuwa unatumia au unataka kutumia, halafu utakliki save. Kwa hiyo ukisha kukamilisha hivyo vitu vyote kwa pamoja, ukisha kukamilisha hivyo vitu vyote kwa pamoja na kila kitu ukisha kukliki ile save, kila kitu unachokikliki pale kukisave tayari kitakuwa ndo kinakuwa uploaded. Yaani hizo taarifa zinakuwa uploaded zote kwa pamoja. Kwa hiyo baada ya hapo utakuwa umekamilisha taarifa zako, na mtu yeyote atakayeingia kwenye Map of Pi akasearch ataweza kukufikia, ataweza kukuona. Akija tu kwenye sehemu ya kusearch, akiandika taarifa zozote ataona kwamba okay, kwa sababu tayari utakuwa umeshaingizwa kwenye ramani. Kwa hiyo sasa yeye ili aweze kukufikia, aidha anaweza akakupigia simu kama analijua duka kutokana na location uliyotaja, atakuja dukani na mtauziana huko na sio kwenye hii application. Pi Core Team wametangaza rasmi kwamba biashara hazitouzwa sehemu hii, zitauzwa kwenye sehemu ya duka kwa kutumia Pi Browser, kwa sababu huko ndo kutakuwa salama zaidi. Kwa hiyo hichi ni kipindi pekee ambacho kwamba sisi kama pioneer ambao kwamba tuna hamu sana ya kuweza kuipata Open Mainnet, tunatakiwa tuweze kushiriki kwa namna moja au nyingine. Kama wewe una biashara, sio lazima kwamba uuze duka lako lote, na sio lazima kwamba uuze maanake biashara zako kwa full Pi.
Sasa ni wewe mwenyewe kwamba unauza kwa asilimia ngapi. Unaweza ukasema mimi nauza bidhaa hii fulani asilimia 80 kwa fiat, asilimia 20 kwa Pi. Lakini kwamba tunachotakiwa ni kuhakikisha tuna support miamala, tunachotakiwa ni kuhakikisha kwamba tunajaza hizo biashara humu zionekane, na sio kwa kuweka drama, iwe ni vitu ambavyo kwamba ni real tujaze, kwa sababu saa hizi manake kwamba wakati kwamba hili tamko limetolewa kwamba maendeleo ya project yanaangaliwa na sisi ni kwa namna gani tumejitoa kama Pioneer kuweza kuhakikisha tuna support. Kwa kama tutafanya vizuri kwenye tukio hili la PiFest 2, basi kwamba tuna mategemeo makubwa mwishoni mwa mwaka tunaingia open mainnet. Lakini tukizingua hapa, tukiharibu hapa, tunaweza kujikuta tumeongezwa siku, kwa sababu kumbukeni Dr. Nicolas Kokkalis alisema kwamba PiFest ile iliyopita itakuwa ni ya mwisho, yani ya mwezi wa 6, kwamba hatutofikia tena kule kwamba mpaka kufikia open mainnet. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kama hatutofanya vizuri tukaja tukajikuta kwamba tumepita mwisho wa mwaka. Kwa hiyo juhudi zetu za pamoja na kujitoa kwetu na kuacha ubinafsi ndio kitu pekee kitakachotusaidia. Kwa hiyo kama wewe una biashara, weka, katengeneza QR code yako vizuri, ingia kule kwenye wallet yako, ingia kwenye sehemu ya kuscan, tengeneza QR code, weka dukani na tangaza kwamba wewe kwenye sehemu ya maelezo pale, ukiingia pale kwa muuzaji, ukienda kwenye sehemu ya maelezo kubwa tu, wewe sema kwamba mimi nauza kwa 50 Pi 50 cash au asilimia ngapi, ili hata yule mtu akija anaona kwamba huyu anauza biashara yake, lakini sio kama ni full Pi, mimi nauza kwa full Pi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe, lakini lengo tunatakiwa kwamba kila mmoja aweze kushiriki kwenye harakati hizi. Kila mmoja anatakiwa kwamba aweze kushiriki kwenye mchakato huu, kwa sababu ya tunatakiwa tukomaze hiyo bei ambayo kwamba tunaitaka ya GCV. Kwa hichi ni kipimo tosha kwetu ambacho kwamba tunaangaliwa sisi kama Pioneer, tupo tayari kwenye hizi harakati. Kwa hiyo kwa pamoja tunaweza. Pia vile vile unapokuja huku ukikuta muuzaji ameweka bei anazozijua yeye mwenyewe, kwa sababu kuna watu mpaka saizi wanashindwa kuweza kuelewa kwamba project ya Pi ni project ya aina gani, nini tunatakiwa tufanye, hawaamini hata hiyo GCV. Kwa mtu unaweza kumkuta anauza gari akakwambia anauza kwa Pi 10. Akili kichwani mwako, jiulize wewe uko na Pi ngapi na ngapi zime migrate na ngapi unatakiwa kutumia, halafu je, unaendaje kutoa Pi zako nyingi kuuza kitu ambacho kwamba yani unakuja kutumia siku mbili halafu unakiacha pale. Ukipata jibu utajua wewe mwenyewe. Kwa hayo machache nikuchesheni sana, nimesema nikusogezeeni video hii ili muweze kuelewa ni namna gani ya kuweza kushiriki kwa kila mmoja. Hii imehusisha kwa wafanyabiashara wote, haijalishi mfanyabiashara mkubwa, haijalishi mfanyabiashara mdogo. Wewe kama una duka lako na nini yako, Map of Pi ipo na itakusaidia kuweza kupata wateja, kwa sababu watu watakutafuta. Na kwenye open mainnet huko tunakoelekea ndio mambo yatakavyokuwa. Ukiwa na biashara zako, mambo yako yote utakuja kuweka hapa. Utaingia, utaweka details za biashara zako zote ambazo kwamba unauza. Kwa hiyo mtu akija anajua kwamba wewe una deal na nini na nini na nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo yeye anakuja dukani kwa urahisi, anakupata kwa urahisi. Hapa ndo tunatakiwa tutambue kwamba project ya Pi ni project kubwa na ni project ambayo kwamba imeletwa kwa aina yake. Hii project once ikizinduliwa, yani lazima dunia yote ishituke, kwa sababu hivi vitu havijawahi kufanyika. Tukiangalia kwenye Amazon, eBay na nini, just unanunua vitu kikawaida, lakini hii imekuja kwa aina yake na watu wengi, wafanyabiashara wengi wataipenda. Lakini si kwa sasa, wengi kwa saizi hawaamini kwa sababu tayari hawajaona ile thamani yake. Lakini sisi kama Pioneer tunapaswa kujitoa ili tuweze kuhakikisha tunafanya vizuri na kuhakikisha mradi huu unazinduliwa mapema iwezekanavyo.